A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ala tabi'ihim bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, kwanza kabisa tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutukutanisha tena hapa katika nyumba miongoni mwa nyumba zake katika ardhi, kwa lengo la kusomeshana na kukumbushana na kuelekezana yale ambayo yamekuja katika kitabu chetu cha Qur'an al-Karim, kitabu ambacho ndiyo dira na mwongozo unaotupeleka katika mafanikio ya maisha yetu ya dunia na maisha ya akhira. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amali yetu hii aipe radhi zake, iwe ni sababu ya sisi kupata pepo ya Firdaus al-A'la. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kikao chetu hichi akimiminie kila aina kheri na baraka na akiondoshee kila aina ya ovu na baya. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala azidi kutufungulia yale ambayo hatujajua na atupe nguvu na tawfik na ikhlas ya kutekeleza yale ambayo ametujalia kuyajua. Baada ya utangulizi huo, jana tuliendelea na tafsiri ya Suratu Abasa na tukasimama katika aya ya 18 na 19, min ayi shay'in khalaqa min nutfatin khalaqahu faqaddara. Tukasema kwamba suala limekuja kuendeleza kumfahamisha mwanadamu na kumfanya ajitambue thamani yake mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kumtoa katika ghafla ambayo kaishi au anaishi mwanadamu kutokana na yale ambayo karuzukiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala wakati yupo katika huu ulimwengu, mambo ambayo yamemtengenezea kiza au pazia linalomzuia kukubali haki au kukubali tadhkira, ukumbusho na maelekezo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kukataa kwake kumetokana na yeye kujihisi na sifa ya istighna, kwamba yeye amekamilika, si muhitaji mwanadamu huyo kwa vile anavyovimiliki katika hii ardhi tayari anajihisi amefika, hivyo hataki maelekezo wala maelezo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ili ajue thamani yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwanza alimwanzia na ile aya nzito, kutila al-insanu ma akfarahu, kuanza kumhisisha kwamba hakuna sababu yoyote au kitu chochote ambacho labda kitamfanya mwanadamu ndiyo akiringie kwamba yeye anakataa kwa sababu ya kitu hicho au sababu hiyo. Hamna. Hivyo alistahiki kupewa onyo au maelezo makali ya kuambua kutila al-insan, hasara yake, maskini roho yake na mengine ambayo tumeyasema. Kwa nini atajwa yote hayo? Kwa sababu mwanadamu halisia wake alipoumbwa au asili yake alichotokana nacho ni kitu dhalili, kitu ambacho kikiwekwa peke yake hakina thamani. Hivyo alivyofikia yeye kufikia daraja istighna, ya kwamba yeye akajitosheleza, kajiona kakamilika, hataki kitu kutoka kwa Allah, ni kiza au vumbi ambalo lipo katika macho yake na moyo wake na akili yake. Kwa hivyo ili litoke vumbi hilo, anarejeshwa mwanadamu matawi ya chini kwa kuulizwa suala ile ambalo tumelisoma jana, min ayi shay'in khalaqa, kutokana na kitu gani hasa? Kwani huyo mwanadamu kaumbwa na kitu gani hasa? Tukasema kwamba hili suala limekuja kwa lengo la istihqar, halikuja kwa lengo la kutaka jawabu, kwa sababu sote tunajua mwanadamu anatokana na kitu gani. Wanaoamini wanaijua njia hiyo hiyo mwanadamu anakuja vipi duniani, na wanaiamini, na wao ndio wanaoielezea. Na sisi tunaoamini hivyo hivyo tunajua namna gani mwanadamu anakuja ulimwenguni. Kwa hiyo suala lilivyokuja halikuja kwa lengo la kutaka jawabu, kwa sababu jawabu aslan linajulikana na wote. Wale wanaoamini wanalijua na wasioamini wanalijua kwa mwanadamu anatokana na kitu gani, anakuja kujaje katika ulimwengu. Kwa hiyo liliulizwa swala kwa lengo la istihqar, kwa maana ya kudharau kitu au kukidogosha kile kitu, Na kukifanya kwamba lile linalouliziwa ni jambo ambalo halina maana. Na tukasema kwamba imetumika neno ayu badala ya neno jingine la kuulizia. Ayu katika lugha ya Kiarabu ukiulizia kupitia ayu, manake kuna vitu vingi ambavyo vinaingiliana, unachotakiwa wewe uchague kimoja kati ya hivyo. Kwa hiyo imekuja litamyiz. Sasa kwa nini imekuja ai badala ya kuja herufi nyingine yoyote ya kuuliza? Mfano madha, min madha khuliqa, inawezekana kilugha kuuliza, lakini ai kwa sababu tulisema jana, huyu mwanadamu aliyepelekewa huu ujumbe huu, hawa wanadamu ambao wametajwa kutila al-insanu ma akfara, wanaokataa, kuna vitu nyuma yao ndivyo ambavyo vinawaghururi na kuwafanya wao wakatae huo ujumbe walioletewa, ima kutokana na mali zao au vyeo vyao au hasabu zao au chochote kile ambacho kitamfanya yeye ajihisi kwamba si muhitaji tena. Kwa hivyo kuja ai maana yake kati ya hivyo vyote anavyoviringia mwanadamu hivyo, kipi hasa kaumbwa nacho? Je, kaumbwa kutokana na hiyo dhahabu anayoimiliki? Au kaumbwa kutokana na hizo almasi anazozimiliki? Au kaumbwa na hicho cheo chake na hadhi yake aliyokuwa nayo sasa hivi? Min ayi shay'in, kati ya hivyo vyote vinavyomringisha, kipi kati ya hivyo? Jawabu liko wazi kwamba vyote hivyo anavyomiliki mwanadamu hakuumbwa navyo, bali yeye aliumbwa kwanza, kisha ndio akapata kumiliki hivyo alivyokuwa navyo. Kwa hiyo swali lilikuja kwa lengo la istihqar, na jana tukatoa ule mfano wa mtu anayedai, mtu anadai shilingi 200, thamani ndogo kabisa, halafu aende akashtaki polisi, akatafute nini, waje na madefender, waje na mabunduki na marungu kuja kumtafuta mtu anayemdai 200. Anayedaiwa au hata wanaoshuhudia watu walivyokuja wanaweza akauliza kwani kiasi gani hasa anamdai? Au yule anayedaiwa anaweza akauliza kwani kiasi gani hasa ananidai, na ananidai kiasi gani? Kwani yeye anajua kama anadaiwa 200, lakini swala lilouliza kwa maana ukidogosha kile kitu ambacho kimefanyika kwamba haikustahili kuwa yale yaliyokuwa kuja na mabunduki na nini kwa sababu ya 200. Hivyo hivyo kaulizwa mwanadamu jeuri yake yote anayoifanya katika ulimwengu, kukataa kwake na anavyofanya kwenda kinyume na vingine, min ayi shay'in khalaqa, kwani kutokana na kitu gani hasa kaumbwa kiasi ambacho kampelekea mpaka aringe hivyo anavyoringa. Min nutfatin khalaqahu faqaddara, kaumbwa kutokana na nutfa. Nutfa tumesema ni tone, tone la kitu chochote ambacho kitakuwa ni sail, kitu chenye kumiminika, kama ni tone la maji, tone la juisi, tone nutfa kilugha. Kwa hiyo ni kitu kiduchu, lakini wengi wa fasiri wamesema kwamba nutfa inakusudiwa hapa ni ile tone la manii ambalo linamtoka mwanamme, na wapo waliosema kwamba ni mkusanyiko wa manii ya mwanamme na maji ya uzazi ya mwanamke, na wapo waliosema kwamba nutfa ni yule sperm yule anaingia katika yai. Vyovyote itakavyokuwa, vitu vyote hivi ni vitu ambavyo uhalisia wake, asili yake havina thamani, si vitu ambavyo vitamfanya mtu aringe navyo kwamba anamiliki hii nutfa, nutfa ile ndio impe jeuri, kama mtu ambaye labda anamiliki almasi au dhahabu. Kwa hiyo min nutfatin khalaqahu, asili yake kaumbwa na kitu dhalili kabisa, nutfa. Lakini haikutosheka khalaqahu faqaddarahu, kwa sababu angeliumbwa tu nutfa halafu asiekewe mpango maalum, halafu asishughulikiwe kuwa kwake, asishughulikiwe mpaka ukuaji na utengenezaji, nutfa hiyo isingetosha. Lakini min nutfatin khalaqahu faqaddarahu, fa inaonyesha kwamba hakuna fatra zamani, hakuna kipindi kirefu baina kutokea nutfa na takdir. Yani baada tu nutfa kutokezea, hapo hapo imeanza process ya takdir. Takdir qaddarahu, tulisema jana, wafasiri wamesema ima iwe kwa maana kwamba qaddara amemtengeneza mwanadamu baada ya kuingia nutfa, Ikaanza process ya kutengenezwa mpaka akafikia hivyo alivyo sasa hivi, na mikono miwili, miguu miwili, macho, pua ikae mbele, hivi tulivyo, maumbile ambayo yataendana na uhalisia na haja na mazingira na hizo amri ambazo amepewa. Faqaddarahu. Wengine wakasema faqaddarahu kwa maana ya kwamba akamwezesha kufanya hayo anayoyafanya, kapewa uwezo. Kwa hiyo ingelikuwa ni nutfa tu peke yake bila kuwa takdir, kupewa na uwezo, isingewezekana, ingebaki katika udhalili ule ule. Wengine wakasema faqaddarahu kwa maana kwamba akampa qadar, akampa thamani. Min nutfatin khalaqahu faqaddara, kampa thamani namna gani? Kumfanya yeye ni mwanadamu, akampa kila sifa ambazo zitakuwa zinamtofautisha na viumbe vingine kama wanyama na viumbe vingine. Kwa hiyo akapewa nafsi, nafsi ambayo ile tunaisoma siku zote, kiwiliwili kapewa, akili kapewa, anazo na hisia ambazo atakuwa anajua hili baya, hili zuri, ndilo silo, nafanya sifanye. Kwa kuwepo hii nafsi kapewa thamani. Ingelikuwa ni nutfa tu peke yake, tulisema jana, haina thamani yoyote. Ukichukua tone la manii alafu chukua na tone la dhahabu iliyoyayushwa, alafu kavipime kwa sonara, alafu naambia nipe bei yake baina ya viwili. Ya dhahabu atakupa, atakwambia hii gramu ngapi, kiasi fulani, lakini nutfa haina thamani. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala qaddarahu, akampa huyo mwanadamu thamani katokana na kitu dhalili, lakini baada ya kuumbwa kwake akampa na thamani, akamjalia kuwa yeye ndio khalifa katika hii ardhi, aongoze viumbe vingine vyote viwe chini ya amri zake na maelekezo yake. Akamsakhirishia viumbe vyote vya ulimwengu huu kuwa ni halali kwake yeye, avitumie afaidike navyo. Ardhi anaitumia anavyotaka, analima, anajenga, bahari anaitumia anavyotaka, anasafiri, anavua, anga anatumia anavyotaka, anaye kama satellite wanasafiri na kila kitu. Vyote hivyo ni takdiru kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, min nutfatin khalaqahu. Kwa hiyo hapo zimetajwa vitu viwili. Kwanza al-khalq, kaumbwa kutokana na kitu dhalili ambacho hakina thamani. Lakini haikutosha hapo tu, baada ya kuumbwa na kitu hicho Allah subhanahu wa ta'ala akatawala kumtengeneza huyu mwanadamu bila mwanadamu mwenyewe kuingilia katika kutengenezwa kwake. Akamjalia katika umbile ambalo fi ahsani taqwim, halafu akampa na thamani mbele ya viumbe vingine vyote, na akamwezesha kufanya hayo ambayo alitakiwa afanye. Kwa hiyo faqaddarahu, hakuachiwa tu mwanadamu hivi hivi kwamba nishakuumba sasa hivi ushakuwa mtu. Asingejua aanze wapi amalize wapi, aende wapi arudi wapi, afanye nini asifanye nini, asingejua. Lakini faqaddarahu, hapo hapo bila ya kutoa muda, baada ya kuingia tu nutfa na kuanza kutengenezeka mwanadamu, process Allah subhanahu wa ta'ala akaitawala mwenyewe, faqaddarahu. Mpaka hapo ilikuwa inatosha tayari mwanadamu kwa lahja hizo tatu, kutila linsanu ma akfarahu min ayi shay'in khalaqahu min nutfatin khalaqahu faqaddarahu. Ilikuwa ishatosha mwanadamu kufahamu vipi Allah subhanahu wa ta'ala kamneemesha neema kubwa ambazo mwenyewe hawezi kuzilipa mwanadamu. Lakini juu ya hivyo Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea mbele zaidi kumfafanulia, ili kama yupo bado ambaye anakaidi haya mambo, basi naangalie mengine ambayo atakayotajiwa. Hatua ya kwanza Allah subhanahu wa ta'ala kataja khalq, kumuumba, na akaeka wazi kwamba yeye kamuumba mwanadamu kwa amri yake, kwa rehma zake, kwa ukarimu wake, na akamtengeneza namna ambayo mwanadamu anapaswa kuwa, na akampa thamani mwanadamu huyo. Kwa hiyo al-khalq, hatua ya kwanza imemaliza, kashaumbwa mwanadamu tayari, kashapewa umbile zuri, kashapewa nafsi, Anayo akili, kiwiliwili na hisia, kashapewa na thamani mbele ya viumbe vingine vyote, akajaliwa kuwa yeye ni khalifa katika hii ardhi. Haijatosheleza. Allah subhanahu wa ta'ala kwa lutfi yake na rehma zake na ukarimu wake na mapenzi yake kwa huyu huyu mwanadamu aliyemletea ujumbe, alafu huyu mwanadamu anaudharau. Thumma sabila yassarahu, thumma sabila yassarahu. Thumma daima tunasema katika lugha ya Kiarabu ina maana ya Kiswahili ni tafsiri kisha, kisha, lakini ina maana ya kwamba kuna kitu kinatokezea kwanza, halafu hicho kinachotajwa ni hatua nyingine inayofuata. Kisha baina ya hatua ya kitu cha kwanza na kitu cha pili kuna masafa, tarahi, kuna muda kidogo, tofauti na ile fa ile min nutfatin khalaqahu faqaddarahu, hapo hapo hakuna muda, kaanza tu kashaingia, alishaingia mkutana yai na sperm, tayari hapo inaanza process ambayo anaitawala mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala moja kwa moja, direct. Hamna tena basi subiri tutaiwacha kidogo likae mpaka miezi mingapi alafu tutaanza process. Hapo hapo faqaddarahu, process ile inaendelea mpaka inatimia miezi 9, si ndivyo? Ikifika miezi 9 tayari mwanadamu kashaumbwa, kashatengenezwa, qadarahu, kwamba huyu tayari ni mtu, ni mwanadamu, atoke sasa kutoka katika tumbo la mama yake kuingia katika ulimwengu. Huku atakapokuja tayari anakuja kutekeleza jambo ambalo yeye kaumbiwa kwa ajili yake, nalo ni ibada. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sasa kama ni hivyo, huyu mwanadamu tushamuona kwamba yeye ni dhalili, dhaifu tayari, yeye kutengenezwa kwake hana hata ushauri, hata mkono wake kusema kwamba hapa nitengenezwe hivi. Sasa kashatolewa, aletwe kuja kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, al-ibada. Ataitekeleza vipi? Kwa mfano ingekuwa tumeletwa tu alafu hakuna mwongozo wowote, tushaletwa, tushazaliwa, haya, alafu tumeambiwa kwamba sisi tumekuleteni muniabudu, tutamwabudu vipi? Thumma sabila yassarahu, kisha baada ya takdiri iliyotokezea, baada ya kuumbwa na process kupita miezi 9 yote, thumma, kisha baada ya hapo linafuatia jingine, as-sabila yassarahu. Ukiitafsiri kwa Kiswahili neno kwa neno, kisha na njia tukaiwepesisha. Thumma sabila, kisha na njia, yassarahu, akaiwepesisha. Njia ipi? Kaiwepesisha vipi? Hapo kunataka maelezo. Siku zote ukitafsiri aya neno kwa neno unakuwa huipati maana halisi. Kwenye neno as-sabil, asili ya neno as-sabil kwa Kiswahili linatafsirika ni njia. Sabil, njia. Lakini njia hii inakuwa tofauti na neno tariq. Tariq pia ni njia katika lugha ya Kiarabu, na sabil ni njia. Lakini tariq ni njia inatafsiri kwamba ni njia madia, hii njia hii inayopita barabara, vichochoro, tariq. Haitoki tena katika maana nyingine, ni njia madia hii tunayojua. Lakini sabil inaweza ikawa ni njia hii na inaweza ikawa ni njia maanawiyan, kimaana. Sawa? Ukizungumza mfano na mtu kama bwana, fanya njia zako zote, tunatumia ile lugha hiyo. Hukusudii kwamba aeke lami, atie zege, afanye nini, yani njia kimaana, ndivyo. Kwa hiyo as-sabil hapa Kiswahili chake ni njia, lakini haikusudiwi njia kwa maana hii madia, njia ya kupita. Sawa? Basi ikiwa ni hivyo, maana yake as-sabil hapo inaweza ikitafsirika kwa tafsiri nyingi. Unaweza kusema as-sabil kwa maana mipango, kama ulivyomwambia yule, fanya njia zako zote, yani fanya mipango yako yote.
As-sabil kwa maana ya amal, vitendo. Sawa. As-sabil kwa maana ya maisha. Sawa. As-sabil kwa maana ya mafanikio. Zote hizo zinatafsirika kwa neno as-sabil. Simefahamika? As-sabil njia, lakini sio njia madia, ni njia maanawia, ni ya kimaana. Kwa hiyo neno as-sabil hapa unaweza ukatafsiri kwa maana ya mipango, unaweza ukatafsiri kwa maana ya maisha, unaweza ukatafsiri kwa maana ya mafanikio. Sawa, unaweza ukatafsiri kwa maana ya vitendo, al-af'al. Thumma as-sabila, kisha mipango, kisha njia, kisha vitendo, kisha mafanikio. Yote yassarahu, ameiwepesisha. Mipango kaiwepesisha, njia kaiwepesisha, mafanikio kaiwepesisha, vitendo kaviwepesisha. Tupo pamoja mpaka hapo? Kwa hiyo baada ya kuumbwa, kaumbwa kwa lengo gani huyu mwanadamu? Kuja kutekeleza ibada. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Na kashapewa hadhi zote kwamba yeye ndo atakuwa khalifa, qaddarahu. Kaumbwa katika maumbile ambayo ataweza kutekeleza yote ambayo ataamrishwa na ataweza kuacha yote ambayo atakatazwa, na akamwezesha kwa kumpa nafsi. Sasa akiwekwa tu huyu bila kuwepesishiwa mambo atashindwa, kwa sababu yeye ni dhaifu. Udhaifu wake ndio umepelekea hatua inayofuata kwamba mambo yake awepesishiwe. Huko kutekeleza kwake ibada itabidi awepesishiwe. Kutaka kutafuta radhi za Allah na mafanikio ya dunia na akhera itabidi tumwekee wepesi. Vitendo vyake kutaka kuvifanya itabidi tumtilie wepesi. Sawa? Kwa sababu gani? Kwa sababu huyu mwanadamu ni kiumbe dhaifu, kaumbwa min nutfa, tone tudogo ambalo hasili halina thamani. Kuja kutekeleza jukumu kubwa la ibada au jukumu kubwa la kuwa yeye khalifa katika hii ardhi si jambo ambalo ataliweza kwa wepesi hivi hivi bila ya kupata wepesi kutoka kwetu. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akambainishia thumma sabila yassara. Yote hiyo kutaka kumbainishia mwanadamu neema kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtaka kumbainishia mwanadamu udhaifu wake. Atakapojijua kwamba yeye ni dhaifu, huenda akatokana na ile sifa ya istighna, kujihisi kwamba mimi ndio mimi. Thumma sabila yassarahu. Ikiwa as-sabil na kusudiwa njia, basi wafasiri wanasema ni kule mwanadamu anapozaliwa au kutoka katika tumbo la mamake kuja katika ulimwengu. Akili ya kawaida haitokubali kwamba eti ile sehemu anayotoka mtoto anaweza kutoka katika umbile lile, ukubwa fulani, kilo fulani, alafu sehemu yenyewe nyembamba ndogo, anatoka kiumbe wa namna ile. Tena utokaji wake mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala humgeuza yule mtoto akaweka kichwa chini, miguu juu, badala ya kuwa kwamba mwanzo alikuwa miguu chini kichwa juu. Nani anayefanya hayo? Mwenyewe mwanadamu alipiga ngema labda, au mwenyewe aligombana gombana akasema natafuta sehemu ya kutoka. La, Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe kwa nguvu zake na utukufu wake na rehma zake na ukarimu wake na upole wake na mapenzi yake kwa huyu mwanadamu. Yule mtoto ingelikuwa mwenyewe anatakiwa ajigeuze, angeshindwa, hawezi. Lakini nani? Thumma sabila yassarahu, baada ya kuwa tayari kashaumbwa, kashakamilika. Min nutfatin khalaqahu faqaddarahu thumma sabila yassarahu. Ikiwa sabil kwa maana ya njia, kisha akawepesishwa njia akatoka.
Kwa namna ambayo kwa akili tu ya kawaida mwanadamu haiwezi kukubali kwamba huyu katoka hapa. Wakati mwingine sisi tunachukulia mambo simple, tunapeleka na mbwa, sasa hivi sentimita ngapi, sasa hivi sentimita ngapi. Hajiulizi mwanadamu nani anafungua. Kama ingelikuwa anakwenda tu alafu wenyewe wanafungua hivi kwa mikono yao, ingekuwa jambo jingine. Lakini unaambiwa subiri, njia inafunguka. Nani anaifungua? Mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angeachiwa mwenyewe mwanadamu kwamba haya sasa mtoe uliokuwa naye tumboni, sijui ingemtoa vipi? Ingechana matumbo, operation sijui ngapi zingekuwa, waliozaa watoto 15, waliozaa watoto 13, 20, ingekuwa pancha kote kwenye tumbo. Lakini thumma sabila yassarahu, ikiwa sabil kwa maana ya njia, ikiwa sabil kwa maana ya njia hiyo hiyo, basi ni njia ya kwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, njia maanawia, amba kisha baada ya hapo kuumbwa tukamwepesishia njia ya kuja kwetu, ya kwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa namna gani? Kampa hii nafsi, kisha ile nafsi Allah Subhanahu wa Ta'ala akaifundisha, wa nafsin wa masawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Ni sawa sawa na mtu ambaye anaingia katika chumba cha mtihani, halafu kabla ya kuingia akapewa majibu yote ya mtihani. Na bwana, mtihani utakuwa huu hapa, unavujishwa, huu ndo mtihani mwanzo mpaka mwisho. Halafu anaingia katika mtihani, atakuwa na wakati wa kukaa na kufikiri na mambo yatakuwa mepesi kabisa, kwa sababu tayari kashauona. Hivyo hivyo mwanadamu naye njia ya kufika kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kawepesishiwa kwa kupewa nafsi ambayo tayari kashapewa masuala ya mtihani kabla ya kuingia katika wa nafsi wa masawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Hili zuri, hili baya. Ukitaka kufika huku fanya zuri, ukitaka usifike huku fanya baya. Ukifanya baya litarudi kwa nafsi yako, na ukifanya zuri litarudi kwa nafsi yako. Mambo mepesi kabisa. Thumma sabila yassarahu, kisha njia ya kuja kwetu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwepesishia mwanadamu kutokana na udhaifu wake. Hawezi mwenyewe, lazima ashikwe mkono, abainishiwe. Akishakubainishiwa hapo mambo yatakuwa mepesi. Ikiwa asabil kwa maana mafanikio, hivyo hivyo mafanikio Allah Subhanahu wa Ta'ala ya mwanadamu kayafanya mepesi ukilinganisha jema na ovu, malipo yake. Naambua jema kwa 10, jema moja, ovu moja kwa ile ile moja. Jema ukitiania tu, hata kama hukufanikiwa kufanya, unapewa malipo yako. Ovu ukitiania halafu hukufanikiwa kulifanya, huwekewi malipo. Nini tena tupewe? Thumma sabila yassarahu, kisha na haya mafanikio haya ya kupata mwanadamu Allah kawepesisha kwenye amali. Hivyo hivyo Allah kamwekea mwanadamu njia ya mafanikio. Ukitaka kufanikiwa duniani na akhera, basi pita katika njia hizi. Amma man a'ta wattaqa wasaddaqa bilhusna fasanuyassiruhu lilyusra. Ama yule ambaye atakuwa anatoa, na kutoa siku zote tunasema si pesa, chochote anajitoa, anatumika, anafaidisha. Wattaqa, na akawa na khashia ya kumwogopa Allah. Wasaddaqa bilhusna, na akasadikisha imani yake kwa wema. Fasanuyasiruhu lilyusra, basi huyu tutamwepesisha yeye kufikwa na wepesi. Yani yeye atakuwa anafikwa na wepesi kwa wepesi kabisa.
Kinyume chake, wa amma man bakhila wastaghna wa kadhaba bilhusna fasanuyassiruhu lilusra. Yako wazi wazi kabisa. Atakayetaka pepo afanye mema, atakayetaka moto afanye maovu. Alafu hapo mwanadamu kaachiwa mwenyewe uwanja, mambo mepesi kabisa. Maana yake hakuna tena baadaye excuse ya mwanadamu kuja kusema ah, lakini ulituambia tukatekeleze, mimi ndo nimejitahidi nimefanya hivyo, sikuwa najua. Tushakuumba min nutfatin khalaqahu faqaddara thumma sabila yassarahu, fika katika mafanikio. Ikiwa sabil kwa maana ya af'al, vitendo na amal, basi as-sabil au taisiruhu, kuwepesishwa kwake ni hukumu mwanadamu kujaliwa yeye kwamba akapewa akili au nafsi, ambayo nafsi ile ikatakiwa akili iwe ndio inamuongoza kupitia wahi. Fanya zuri nafanya. Anazo hisia, anao mwili kama viumbe vingine. Wanyama pia wanazo hisia, wana na viwiliwili, lakini wao wamekosa al-aql, akili hawana. Kwa hiyo ukimwona mbwa anakojoa njiani si jambo la kushangaza, kwa sababu hana akili. Lakini ukimwona mwanadamu anasimama nje alafu anakojoa ni jambo la kushangaza, kwa sababu tayari aliyopesishiwa huyu mambo ya kufanya kwa kupewa nafsi hii na akili. Mambo hili linakufaa kutokana na hadhi yako, na hili halikufai kutokana na hadhi yako. Akili yako inakubali au inakwambia kwamba ulevi huu una madhara. Mantiki kabisa, ulevi una madhara, ukiunywa tu lazima ufumbe macho, mkali. Ukishakumaliza kunywa heshima yako inashuka, utapigwa na watoto, nguo zitachafuka, utafanya mambo ambayo hata ukiwa na akili yake mtu hawezi kuyafanya. Yote ni kujidhalilisha. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala yassara sabil, kakuwepesishia, akakupa akili. Yote hayo yatakayokujia, kwanza kabisa yafike katika akili yako. Akili ipekue kutoka kwenye wahi. Hili nataka nilifanye, huku nimeambiwa vipi, linafaa halifai? Ah, halifai. Ama halifai basi. Ah, linafaa, bismillah. Sio matamanio yake wala kiwiliwili chake. Thumma sabila yassarahu, kisha akawepesishiwa huyu mwanadamu kufika katika mafanikio au kufanya yale mambo ambayo katakiwa ayafanye. Sawa. Kwa hiyo neno as-sabil hapo ni njia, ikiwa ni njia hakikia ya kweli pale anapotoka mtoto. As-sabil kwa maana ya mafanikio, au as-sabil kwa maana ya njia ambayo inatupeleka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. As-sabil kwa maana ya amal anazofanya mwanadamu. Vyote hivyo ndani yake kuna wepesi. Huu wepesi, point iko hapa kwenye wepesi. Kwa nini kuna wepesi? Kwa sababu huyu aliyepewa jukumu hili mwanadamu ni dhaifu. Kwa hiyo lazima apewe msaada kwa kutiliwa wepesi. Ni abudu, lakini kwenye mambo mengine lazima mkufanyie wepesi. Sali swala tano kwa kusimama kwa namna ambayo tumesomeshwa, lakini ukishindwa unaweza kukaa kwenye kiti. Hujaweza kukaa kwenye kiti, unaweza kulala. Hukuweza kulala, basi kwa namna yoyote ambayo utakuwa unayo, lakini jukumu la ibada litekelezwe, lakini ndani yake kuna taisir, kuwepesishwa. Funga siku maalum, wakati maalum, lakini kuna mambo yakikufika naweza tukakusamehe usifunge, utakuja kulipa. Uko safarini, basi usifunge. Unaumwa, usifunge, lakini utakuja kulipa. Hakuna ugumu wa kupewa mwanadamu kwamba wewe lazima ufunge. Unaumwa, unasafiri, mzima, lazima saumu yetu utupe.
Na lazima ukitaka kusali lazima usimame. Ukisali kwa kukaa hatuikubali. Thumma sabila yassarahu. Kwenye kutoa hatujakuruzuku mali, sisi ndio tukuruzuku. Hatujakupa mali ya kutoa zaka, bali wewe ni umejaliwa kwamba wewe ndio upokee zaka, lakini kutoa kupo pale pale. Utoe kwa mujibu wa uwezo wako aliokujalia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huna pesa lakini unayo elimu, toe. Huna elimu lakini angalau hekima na busara unazo, toa. Unayo experience kwenye jambo fulani, ushauri wako ukiutoa utafaa, toa. Taisir. Ingelikuwa wote lazima watoe zaka, wote, maskini tajiri, alafu usipotoa adhabu inakusubiri, tungeweza? Sijafahamika. Kwa sababu ya udhaifu aliokuwa nao mwanadamu, kahitaji kitu taisir, kuwepesishwa, na kawepesishiwa kwenye as-sabil. Sabil kwa maana zile tulizozitaja, njia ya kupeleka kwa Allah nyepesi kabisa. Mafanikio ukiyataka mepesi kabisa, yamewekewa wepesi. Ukitaka kuona uhalisia mwanadamu katoka wapi, angalia alivyotoka, kwa wepesi kabisa. Thumma sabila yassarahu. Kisha baada ya kuwa kashaumbwa, kashatengenezwa katika ahsan alkhaliqin au ahsan alkhuluq au alkhalq, maumbile mazuri kabisa. Haikutosha tu hapo, kisha kuumbwa Allah akakufadhili tena, akakudhamini tena, akakuletea sasa huu mwongozo huu ambao hapo ulipoletewa wewe ndo unaukimbia, unaweka masharti tele. Mimi siambiwa hivyo, bora riba isiwe hivi, bora iwe hivi, bora iwe hivi. Masharti hayo yametokea wapi na wewe ni dhaifu? Hapo ulipoanza kuumbwa hukutia rai yako wala ushauri wako. Ulivyoingia tu tukatawala wenyewe jukumu letu mpaka ukafikia hapo ulipo. Nini kinachokupa jeuri sasa? Tumekupa wepesi. Hiyo kupewa wepesi tu ni moja katika neema ambazo anapaswa mwanadamu kushukuru. Ungeambiwa bwana wewe tutakupa mtoto lakini umshughulikie mwenyewe. Mule ndani ya tumbo umshughulikie mwenyewe, umpelekee labda sijui kitu gani sijui, alafu mweke sawa sijui muingize hivi ufanye hivi. Sisi kubwa tunalofanya tunachungulia, si ndivyo? Taambua sijui umpeleke clinic, sasa hivi kaka upande, sasa hivi anapiga, sasa hivi hapigi, sasa hivi sijui kishabiruka, sasa hivi kishashuka. Yote hayo taisiri. Ingekuwa sisi ndio sasa tunafanya yale mambo, sasa mgeuze, tungeweza? Singeweza. Lakini nani katawala haya mambo? Mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Fasabbih bismi rabbikal azim, sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada. Atakaswe, itakaswe dhati ya Mola wako mtukufu, umpe kila sifa za ukamilifu na umuondoshe kila sifa za mapungufu, uitekeleze kila atakaloliamrisha na uliwache kila atakalolikataza, kwa sababu fadhila zake juu yako ni kubwa, huwezi kuzilipa. Sasa leo anakuletea mwongozo kwa ukarimu wake, kwa rehma zake, kwa mapenzi yake yote, kukuletea mwongozo akuwepesishie, halafu unasema hutaki. Mwanadamu huyo atastahiki ile kauli kutila al-insan, hasara yake mwanadamu, maskini roho yake, ubaya ulioje wa mwanadamu huyo, kwa sababu neema zote hizo bado anatakabar. Thumma sabila yassarahu, baada ya kuumbwa akatengenezwa akatolewa, system yote ya maisha ambayo alitakiwa aishi hapa ulimwenguni kabainishiwa na katiliwa wepesi wepesi kabisa, atekeleze jukumu lake la kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini bado mwanadamu huyo anaonyesha kiburi chake. Mpaka hapa thumma sabila yassara, anaweza akatokezea jeuri akasema mimi yote ninayoyafanya haya nayafanya kwa ujuzi wangu au mali yangu au kwa hadhi yangu au kwa cheo changu. Wananiambia mtoto, mimi mtoto nimempeleka clinic, hospitali ya mapesa makubwa makubwa, kila wakati upo kwenye checking mpaka akatokea. Kwa hiyo juhudi nimeifanya mimi. Unaniambia kuhusu sijui kusali, sijui kuhusu nini, kuhusu nini, yote haya ni mambo ambayo mimi mwenyewe nayafanya. Bado akatia umimi au akajihisi kwamba yeye ni mustaghni. Thumma sabila yassarahu. Mpaka hapo bado mwanadamu anaweza akafanya ukaidi wake. Sawa, tunakubali kwamba wewe unatoa mapesa unampeleka clinic, hospitali kubwa. Sawa, tunakubali kwamba wewe unasali hivyo unavyosali, unatekeleza sijui nini. Sawa, tunakubali kwamba wewe umepenya kwenye maisha, Allah akakukunjulia, una riski nyingi, una mali nyingi. Sawa, yote tuseme tufanye sawa, umeyatekeleza wewe mwenyewe, sawa, hamna neno mpaka sasa. Thumma amatahu fa akbara, hapo ndipo kitanzi kinapomwingia mwanadamu. Thumma amatahu fa akbara, baada ya kuishi sasa katika haya maisha ya ulimwengu, thumma sabila yassara, mfumo wote wa maisha huu Allah akamwekea wapi upite, wapi usipite, fanya hivi hivi, usifanye. Ataishi kwa mujibu wa miaka atakayokadiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala, 50, 60, 70, 80, 100, 40, 30, 20, atakayojaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo mwanadamu huyu naye pia kwenye kujaliwa huku hana rai yake. Hathubutu mwanadamu kusema bwana, mimi nataka miaka 70 au mimi nataka miaka 80, 150, 160. Yote hayo ipo katika mipango ya Allah subhanahu wa ta'ala, na katika mambo ambayo kayaficha kabisa, hayajui mwingine isipokuwa yeye tu. Hata huyo malaika anayetoa roho, yeye anapokea listi tu basi, hajui kwamba bwana naye hapa huyu baada ya miezi miwili ataondoka. Anapewa oda ya kila siku, leo kazi yako hii hapa, anatekeleza. Anayejua nani ataondoka lini, wapi, saa ngapi ni mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Na akiamua hivyo, ule ujabari wake wote mwanadamu tagonga ukuta. Sasa hapa thumma sabila yassarahu, katika haya maisha ya dunia mwanadamu anaweza bado akaingiwa na ghururi, bado akaona kila kitu kapata yeye, anafanya yeye kwa nguvu zake, kama yule sahibul jannatain aliyopewa mashamba mawili, mabustani mawili, akaona kila kitu yeye ndo bora kuliko mwenzake. Alivyopewa mawaidha na mwenzake, akafarta billadhi khalaqaka min turabin thumma min nutfatin thumma sawaka rajula, wewe unakufuru kwa yule ambaye kakuumba kutokana mchanga, kisha tone ya damu, kisha akakufanya umekamilika. Kapewa ujumbe huu, lakini bado hisia zile ikawa nazo kwamba hichi nimepata kwa nguvu zangu, sawa. Lakini kwenye hii sasa, baada ya kuwa kashaishi, kashafanya aliyofanya, akatekeleza aliyotekeleza, akayawacha aliyoacha, sasa umefika wakati ambao haujui mwingine zaidi yake mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala, kila mmoja kwa alivyomkadiria. Thumma, kisha hivyo hivyo, baada ya kupita muda kaishi, katekeleza, thumma, baada ya maisha yake kinafuatia kitu, amatahu fa akbarahu, kisha akamfisha na akamfanya awe ni mtu wa kuzikwa kwenye kaburi. Neema nyingine hiyo. Thumma amatahu, kisha akamfisha. Kwenye mauti hakuna nguvu ya aina yoyote pahala popote, ambayo itaweza kuzuia mauti. Si majeshi, si usalama, si walinzi, si CCTV camera, sijui kila kitu, mabunduki, sijui vifaru, vyote hivyo havitoweza kuzuia mauti. Thumma amatahu, kisha akamfisha. Amatahu kwa maana ja'alahu mayitan, amemjalia au amemfanya kuwa ni mwenye kufa, ana sifa ya kumalizika. Kisha amatahu, akamfanya mwanadamu huyo kuwa ni mwenye sifa ya kufa, akamfisha. Ukitizama amatahu imekuja katika fi'lu madhi, kitendo kilichopita, kisha akamfisha. Lakini kitendo hicho kina maana ya madhi na hadhir na mustakbal, kilichopita, sasa na baadaye. Kutumia amatahu kwa ajili ya kutilia mkazo kwamba hili hatoweza kulikiuka kiumbe mwingine yeyote, hatoweza kulikiuka. Akasema mimi bwana, mbele yangu kuna mauti, basi nitawekea mzigo huu, watakuja kuchukua, mimi nitasevu na mauti. Hamna. Mbele yangu kuna mauti, nitazungumza na watu wa usalama na amani, sijui na kitu gani, na ulinzi, wataweka ulinzi huko, mauti yasinifikie. Amatahu, hilo halina mjadala. Kisha akamfisha. Wewe wakati unaumbwa huko tayari wewe ni maiti, tayari ni maiti. Inna, Mtume aliambiwa innaka mayitun wa innahum lamayitun, wewe Muhammad, wewe utakufa, hapo ulipo ni maiti, na hao wao pia ni maiti. Thumma amatahu, kisha akamjalia akawa huyo mwanadamu ni mwenye kufa, kumalizika. Sifa ambayo kama vile alivyokuwa kwenye khalq, kuumbwa mwanadamu hakuwa na jeuri yoyote, hakuwa na nguvu yoyote, hakuwa na rai yoyote. Hivyo hivyo kwenye kufa napo pia mwanadamu hatakuwa na rai yoyote wala nguvu yoyote. Hataweza kusema kwamba mimi bwana, leo Jumapili niachie, nipe kidogo mpaka Jumapili ijayo njoo tena unisikilize. Hamna kushauriwa, wala hamna kwamba labda kuna aina fulani au alama fulani kwamba lazima uumwe ndo utakufa. Sasa kwa umekaa kitako tunazungumza, anakuja mwenyewe anachukua amana yake anaondoka. Thumma amatahu, kisha akamfisha. Kwamba kufa ni jambo la lazima ambalo hatoweza mwanadamu kwa namna yoyote kulikiuka jambo hilo, si kwa mali yake, si kwa kabila lake, si kwa nguvu zake, si kwa cheo chake, si kwa chochote anachokimiliki, ambavyo labda hivyo vitu ndio vinampa jeuri na kibri cha kufanya hapa ulimwenguni. Afanye baada ya kuwa kishawepesishiwa mwenyewe akaachiwa, atafanya au hafanyi juu yake mwenyewe. Laha ma kasabat wa alaiha maktasabat, nafsi yake alofanya jema juu yake, alofanya baya ni juu yake, atafanya, lakini ikifika wakati lazima aondoke. Thumma amatahu, nadharia ya kufa. Fa akbarahu, akbara kwa Kiswahili uitafsiri kwamba kisha akamfanya mwanadamu ni kuwa mwenye kuzikwa katika ardhi, katika kaburi. Hiyo ni neema nyingine hiyo, kwamba akishakufa anakafiniwa, anakoshwa, anapambwa, anakafiniwa, anasaliwa, alafu anakwenda kustiriwa, kuzikwa. Imagine, vuta picha kwamba akishakufa kama mnyama tu, simba kafa kwenye msitu, kaanguka pale, ndo pale pale anaoza. Na sisi ilikuwa wanadamu tuko kwa system hiyo, anakufa hapo baba, mama, kaka, ndugu, alafu na bana ndio ishafika hadi yake, amchukue nipeleke jani, unapelekwa jani. Ingelikuwaje?
Unapita njia unamuona mtu wako yuko jaani pale kafa, lakini kwa rehema zake na mapenzi yake akbarahu, amemfanya huyo mwanadamu kuwa ni mwenye kuzikwa katika ardhi, katika kaburi, takriman lahu, kwa kumkirimu na kumtunza na kumhifadhi na kumpenda. Akishakufa sio basi tena, basi akishakufa kama paka tu njiani kakanyagwa na gari, basi hapo hapo utamkuta tena watu wanakanyaga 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 mpaka na anapotea. Amatahu, shamaliza aya, kaweka njia ile ya sabili, thumma sabila yasarahu. Akishakufa basi mkosheni, mpambeni, msalieni, alafu kamstirini, mumzike. Mwanadamu anapofanywa hivi, ile jeuri yake, kiburi chake, majivuno yake na kujikweza kwake kote kunakuwa havipo tena. Inaanza kwenye amatahu fa akbara. Tayib, thumma amatahu fa akbara. Sheikh anauliza hapa, anasema ikifika ajali yake mtu anakufa tu, lakini kasikia kwamba mtu akisoma sana Suratul Mulk hafi au atachelewa kufa. Al-a'maru biyadillah, umri wote upo katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hakuna jambo ambalo linaweza kubadilisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala yale ambayo ameyakadiria, kwamba mtu anasoma sana Suratul Mulk, alafu faida ya kusoma sana Suratul Mulk umri wake utakuwa mrefu. Hii kidogo ina falsafa ndani yake, inataka maelezo, kwa sababu kusoma hiyo Suratul Mulk au sura yoyote ni ibada. Je, ibada inaweza ikachangia kubadilisha qadar? Kwamba tuseme wale walioishi miaka 120 wako wale hawajawahi kusoma Suratul Mulk wala hawajui, lakini miaka 120, na wapo wengine wanasoma uradi wa Suratul Mulk kila siku, lakini wanaondoka wayogo tu, vijana au umri mdogo. Sasa hii kusema kwamba ukisoma Suratul Mulk kuna refusha umri ni jambo ambalo ndani yake kuna falsafa itabidi ichambuliwe. Mimi sijui uhalisia wake na undani wake kivipi, labda turudi kutafuta kupekua pekua nazidisha kinamna gani, lakini kubadilisha kadari ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameikadiria ni kwa kusoma labda au vipi, si jambo ambalo nalijua. Kwa hiyo nitaomba kwenye hili nitawakafu, nisijibu, sijui kama ni kweli au si kweli, mpaka hapo ambapo tapata ubainisho kutoka kwenye vitabu. Thumma amatahu fa akbara, kisha akamfisha na akamjalia kuwa ni mwenye kutiwa kwenye kaburi. Hivi vitu viwili, al-imata au kwanza al-ihya, kuumba kule, al-khalq min nutfatin khalaqahu, hii inatokezea alafu inamaliza kabla mwanadamu kuja katika ulimwengu. Thumma sabila yasarahu, hatua ya pili ambapo mwanadamu tayari kashafika katika ulimwengu, anafanya yote atakayoyafanya. Baada ya hapo sasa unafika wakati wa kuingia katika hatua nyingine ya kumaliza maisha ya ulimwengu na kuingia katika maisha mengine. Ukiangalia stepu zote hizo, stepu ya kwanza ya khalq, mwanadamu hana mkono wake. Stepu ya pili ya kuletwa ulimwenguni, hapa ndipo mwanadamu anapojifaragua kwa jeuri zake na kiburi chake. Anapoingia stepu ya tatu ya kumaliza, hapo pia anarudi tena kule kule kwenye udhaifu wake. Hana tena pa kujitetea wala kutoa rai wala kutoa ushauri. Kwa hiyo sehemu ambayo mwanadamu kaachiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ajifarague anavyotaka ni katika haya maisha ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala tayari kamwekea taisir, wepesi. Kinachobakia hapo ni yeye mwenyewe mwanadamu kuamua kwa nafsi yake, nataka au sitaki, Hawa waliopelekewa tadhkira wakakataa, wao wameamua kwa nafsi yao, baada ya kwamba kuna ghurur na vitu vimewahadaa, mali, ulwa, vyeo na kila kitu, wakakataa tadhkira. Hapa Allah akawapa fusha min zaman, kawapa wakati na nafasi wafanye wanavyotaka. Lakini ukifika wakati wa kumaliza, hapo sasa ujabari wao unakwisha. Sasa hapo ndipo kitanzi ambacho kinapoingia mwanadamu. Thumma amatahu, hakuna yeyote atakayeweza kuzuia mauti kwa mali yake, kwa cheo chake, kwa ukubwa wake, kwa nguvu zake, hana. Na pale ambapo atakuwa kashakufa, hatokwenda mwenyewe kwa mwenyewe akajistiri, kwa sababu ni dhaifu. Lazima watokezee wanadamu wenzake wambebe, wamstiri, si ndivyo? Ni moja ya kumuonyesha huyu mwanadamu kwamba yeye ni dhaifu. Pengine hawa hawa wanadamu waliokuja kumbeba na kumstiri, hawa hawa ndio ambao walikuwa wakiwafanyia ufedhuli na jeuri na kibri. Hawa hawa ndio walikuwa wakiwadhulumu na kuwapiga na kuwanyanyasa. Hawa hawa ndio walikuwa wakiamrisha na kuwakataza wanavyotaka yeye. Lakini umefika wakati sasa hana tena nguvu. Amatahu, Allah tayari kashamtoa nguvu, kamjalia kuwa ni mwenye kumalizika, kufa, wala hana uwezo wa kuzuia. Lakini juu ya hivyo akampa neema nyingine, jeuri yake na ufedhuli wake akamjalia kwamba akamsakhirishia watu, bwana huyu mzikeni, mkosheni, msalieni, mzikeni, msimtupe. Wote huu ni ukarimu wake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kiumbe wa kwanza alivouliwa ya duniani, Habil, Qabil mtoto wa Adam aliyeua, alishindwa vipi amstiri mwenzake. Fabaatha Allahu ghuraban yabhathu fil ard liyuriyahu kaifa yuwari sawata akhihi. Allah akamleta kunguru anatafuta katika ardhi, kuchimba chimba, ili amuonyeshe vipi amstiri mdogo wake. Ni neema kumbe mwanadamu kuzikwa, ile kubebwa akachukuliwa akaenda akazikwa, ni neema ya mwisho ambayo anaifaidi mwanadamu katika mgongo wa ardhi, kwamba akapata watu na kwenda kumstiri, ana kaburi, kazikwa, kastiriwa. Ni neema ya mwisho ambayo anaifaidi. Jeuri yake imempeleka wapi? Anapopelekwa huko, mali zake zote zitatumika, alafu zinarudi. Pengine magari yake atampeleka, watu watapakiwa, watapeleka, alafu magari yanarudi. Walinzi wake aliokuwa nao watalilinda jeneza, watalipeleka, watapiga saluti na mizinga, watamtolea salamu za mwisho, alafu akisha kumdumbukiza wamerudi, kaenda bila walinzi. Cheo chake tayari kishamuondoka, kashapewa mtu mwingine, yeye atapewa cheo kingine, ataitwa hayati. Vitakavyokuwa vyote vimefanya nini? Katika vile vitu walioulizwa, min ayi shay'in khalaqa, vyote kaviwacha. Ni udhaifu wake mwanadamu. Hata akiamua leo asema mimi naamrisha nijengewe kaburi, litiwe AC, nitiliwe kitanda, nitiliwe TV, sijui ile gari yangu nizikwe nayo, sijui wapo wanaofanya hivyo. Nini kinamfaa? Hiyo TV ana wakati wa kuona, ana TV nyingine anaonyeshwa. Channel hizi za huku hazipati tena, satellite haisomi, chini kule haifiki. Ipo channel nyingine anaonyeshwa. Ule upepo wa AC baridi baridi unageuka, ule unakuwa umoto. Havimfai hata kama atafanyiwa, atasema hili ndo kaburi lake na gari yake hii, atafungwa na mkanda anazikwa kwenye gari yake nini, hata kuzungusha ule uskani hawezi tena. Uko mbele haoni, anaona vingine. Thumma amatahu fa aqbara. Basi mpaka hapo bado tunabaki katika jeuri. Kutila al-insanu ma akfara, hasara yake mwanadamu, maskini roho yake, anajitapa, kumbe min nutfatin khalaqahu faqaddara thumma sabila yassara Thumma amatahu fa aqbara. Mpaka hapo naitoshe mwanadamu aone udhaifu wake na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Haya sawa, tumekubali tutakufa, hatuwezi kuzuia mauti, lakini si nishakula starehe, si dunia nishaipata, nyie mmejivinza vinza hamtaki na nini, sisi tumejirusha. Nani kafaidi? Thumma idha shaa ansharahu. Hapo sasa ndo kimbembe. Subhanaka Allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'suma ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم علمنا ما لم نعلم وفهمنا ما لم نفهم إنك أنت الرب وأنت الحكم وأنت على كل شيء قدير. ربنا زدنا علما وارزقنا فهما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.